Kimeipa serikali makataa ya siku 7 ili kutoa mgao wote kamili kwa shule, yani capitation, la sivyo chama hicho kiwachochee wanachama wake dhidi ya kufungua shule mhula wa pili. Katibu Mkuu Akelo Misori na mwenyekiti Omboko Milemba wameikashifu Wizara ya Elimu kwa kukosa kutoa mgao wa kutosha shuleni, hali wanayosema imeyumbisha masomo katika shule za upili.
Utata kuhusu mgao wa fedha shuleni, yani capitation, umezidi kuchacha huku chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET kikionya Wizara ya Elimu dhidi ya kutotoa mgao wote kwa shule.
It is very disturbing also that by far the most drastic change is the government's intention to cut free day secondary school capitation by 24%.
Na ndio sababu tunataka kuambia serikali na Wizara ya Elimu kwamba kwa siku 7 ambazo ziko mbele, pesa zote ambazo zinatakana ziwe zimetumwa kwa shule zetu kusaidia masomo ya wanafunzi ama watoto wa Kenya ziwe zimetumwa kwa mara moja.
Kila mwanafunzi wa sekondari katika shule za umma anastahili kupokea shilingi 22,244 kwa mwaka. Kwa mujibu wa mpangilio wa Wizara ya Elimu, fedha hizo zinastahili kutolewa katika mpangilio wa asilimia 50 muhula wa kwanza, zikiwa sawa na shilingi 11,122, ila kufikia sasa ni shilingi 3,877 pekee ndizo zilizotumwa shuleni.
So let the Minister of Education give the correct figures of the number of students who are outside there. And Parliament will and has always appropriated enough money for the Minister of Education.
Mbali na kutoa makataa ya wiki moja, KUPPET aidha kimetishia kuwashawishi wanachama wake kutofungua shule kwa masomo ya muhula wa pili.
So we need a thorough total audit for the issue of capitation in our schools within the ministry, because we believe a lot of money is remaining in the ministry.
Our appeal is to the president to protect the constitution, which guarantees every learner free compulsory education. Somebody must pay for it.
Japo yamesalia takriban majuma matatu kabla ya shule zifungwe kwa likizo ya muhula wa kwanza, ipo hofu kwamba huenda shule nyingi zikafungwa mapema kutokana na uhaba na ukosefu wa fedha.
Pesa hakuna ya kulipa hata walimu, pesa ya kununua vifaa vya masomo haiko. Lakini sisi pia tunaomba serikali, wakati budget inaenda kusoma, sasa wamejua wanafunzi wangapi wako Kenya yote, capitation ya wanafunzi ambao wako ndani ya shule pia inachelewa. Sisi tunaomba pia Wizara ya Elimu, pesa hii itolewe kwa wakati wake haraka.
Shadrack Miti, KTN News.
Rais William Ruto ameonya vikali watu wanaosema wanahitilafiana na zoezi la kusambaza mbolea.